Simba! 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 Ubaya! Ubaya! Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Simba wilaya ya Ubungo, mzee wangu, Mheshimiwa Katibu wa matawi wilaya ya Ubungo, kakaangu Mkumba, tuwapigie makofi sana hawa viongozi. Wanafanya kazi kubwa na wakati mwingine wanafanya kazi kwa kujitolea. Mzee wangu huyu tunakutana kwenye maeneo mengi. Katibu Mkumba ni katibu ambaye ni msikivu sana. Katika makatibu ambao tunao kwenye ngazi ya wilaya kwa upande wa Simba, Katibu Mkumba ni katibu anayesikia kila mtu. Yaani huwezi kuona jambo lako la Simba akaacha kusikiliza. Makofi mengi kwa Mkumba. Mimi nafahamu utendaji wake wa kazi mkubwa na amekuwa ni chachu ya matawi mengi wilaya ya Ubungo kuwa imara, kuanzishwa na kuibuka kama hivi leo ambavyo tawi la Mtipesa linakwenda kuwa imara chini ya maono yake katibu wetu wa matawi Mkumba. Mwenyekiti huyu pamoja na umri wake alionao bado ana nguvu, anafanya kazi kama kijana wa miaka 18. Kuna majambo ya Simba yoyote huyu mwenyekiti huwezi kumkuta hayupo. Ukihitaji ushirikiano wowote kwa jambo lolote linalohusiana na Simba, huyu mzee wangu amekuwa ni mtu wa kwanza kuitika. Ametanguliza Simba kwanza, maslahi nyuma. Hawa ndio watu ambao tunatakiwa tuwe nao Simba. Watu ambao wametanguliza Simba kwanza, maslahi yao nyuma. Hawa ndio watu wa kuwashika mkono na kuambatana nao. Na ndio maana unaona leo kwenye tawi la Mtipesa hawa viongozi wanaonekana na familia zao, wanaonekana na watoto wao nyumbani, lakini wameacha majukumu yao. Hawa Mkumba, katibu wa matawi wilaya Ubungo pamoja na mwenyekiti wako hapa kuwaunga mkono. Kwa hiyo chochote tunachofanya kinachohusiana na tawi, shughuli za kisimba, hawa sio kuwaacha. Lazima tuweke mwenyekiti, tupeleke taarifa kwao, watoe baraka zao ili jambo liende. Kumekuwa kuna mikanganyiko mikubwa sana na mwingiliano wa majukumu au wa majambo. Matawi yanapoanzishwa kama hivi huwa yanafanya shughuli zao bila kufuata utaratibu. Lakini niseme tu tawi la Mtipesa mmefuata utaratibu ambao Simba inataka kwa mujibu wa klabu, kwa mujibu wa katiba. Na ndio maana leo katibu mkuu yuko hapa, mwenyekiti wetu yuko hapa. Maana yake baraka za Simba nazo, kwa sababu hawa wanawakilisha makao makuu. Kwa hiyo msifanye jambo bila hawa bwana kufahamu, kwa sababu hawa ndio wale Simba waliopewa mamlaka kwa ngazi ya taifa kuwakilisha kwa ngazi ya wilaya kwa upande wa Ubungo. Jipigieni makofi sana kwa hiki ambacho mmekifanya. Tunapoanza kuruka ngazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio pale tunapoanza kukoseana adabu. Itafanyika jambo kwa ngazi ya tawi, katibu wa matawi wilaya hana taarifa, hajui, nyinyi mnapata taarifa, mbona mimi sijui? Lakini kwa huu utaratibu ambao mwenyekiti wenu Nteze ameufanya, nimpongeze sana, mna mwenyekiti jembe sijawahi ona. Hili tawi la Mtipesa limepata mwenyekiti mwenye maono, mwenye vision kubwa, kaka yangu Nteze. Nteze mimi namjua muda mrefu sana. Ni mtu ambaye ni mpambanaji, kila mlango ambao unaujua wewe huyu hasiti kubisha na kuingia. Ni mtu ambaye ana connection kubwa, ni mtu ambaye ana maono na dhamira yake ni kubwa kwa tawi hili. Muunge mkono mwenyekiti wenu pamoja na viongozi wa wilaya ya Ubungo ili tawi hili listawi kwa ajili ya Simba. Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumzia ni migogoro. Matawi mengi yakianzishwa, chanzo chake cha kufa huwa ni migogoro. Tujiepushe na migogoro ya wenyewe kwa wenyewe, tujiepushe na migogoro ya baina sisi na viongozi wa wilaya, tujiepushe na migogoro baina sisi na viongozi wa kitaifa. Sisi shughuli yetu iwe ni Simba na shughuli za kimaendeleo. Majungu peleka kwako. Tuwaunge mkono viongozi wetu wa kitaifa, kuanzia mwenyekiti wetu wa klabu Murtaza Mangungu, wawekezaji wote, Mohamed Dewji Mo, kuna Jeruti pale, wanatusaidia pakubwa sana. Wenye viti wa bodi na wajumbe wa bodi wote tuwaunge mkono kwa maslahi ya Simba, kwa sababu ndio ambao wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri na kutimiza malengo yake. Na sisi tunajinasibu Kuwa wana Simba kwa sababu ya kazi kubwa ambao viongozi wetu kuanzia ngazi ya kitaifa, mkoa mpaka wilaya wanaifanya usiku kucha bila kulala. Kuna wakati zikija mechi za kimataifa, hao naona mzee wangu huyu mwenyekiti pamoja na katibu mkuu wanaweza kabisa hata wiki hawalali majumbani kwao kwa ajili tu Simba ipate ushindi. Na wakati mwingine wanafaa kujitolea, hawalipwi, ni kwa sababu ya mapenzi ambayo wanayo na klabu ya Simba, na kwa sababu tayari ni viongozi, hawana namna ya kufanya. Kwa hiyo tusiwavunje moyo hawa, tuwape ushirikiano mzuri na ushirikiano wa karibu, ili wajihisi hao ni sehemu ya familia yetu na waendelee kutuongoza kwenye miongozo sahihi, ili klabu yetu iweze kustawi leo, kesho na kesho kutwa, na tuendelee kupata ushindi kila uchao. Kwa hiyo hicho cha kwanza, tujiepushe na migogoro, majungu. Mwenyekiti, vitu vinavyoharibu tawi huwa ni migogoro, majungu, huyu aliwa na huyu, huyu aseme na huyu. Msiviruhusu hivyo vitu katika tawi hili kwa ustawi mzima wa tawi hili na klabu ya Simba kwa ujumla. Lakini la tatu, tujikite zaidi kuisaidia Simba. Tujikite zaidi kuisaidia Simba kwenye shughuli zake. Tawi la Mtipesa tusikose, watu wote muhusike kwenye kila shughuli ya Simba inayofanywa. Mkipewa mwaliko, hata kabla hujapewa mwaliko, basi mpate taratibu za kufikia au matukio, ili nao muwe sehemu ya familia ambayo mnatoa mchango wenu wa mali, muda, jasho kwa ajili ya klabu ya Simba. Kwa utaratibu aliowekeza mwenyekiti, baada ya kumuona katibu wetu wa matawi wa wilaya ya Ubungo, tayari mna kadi za wanachama kadi za mashabiki kupitia benki ambazo ni elekezi kwa mujibu wa klabu. Utakapokuja mfumo wa usajili wa matawi rasmi ya wanachama, ambako nadhani hivi karibuni uongozi wetu tutatangazia itakuwa lini, basi kila mmoja aweze kujisajili kupitia mkurugenzi wa wanachama wa tawi hili, kwa mwenyekiti, kwenda kwenye ngazi ya wilaya kwa katibu, ili tutambulike rasmi kama wanachama ambao tutakuwa ni wanachama tunachangia pato letu kwa klabu yetu ili iweze kufanya vizuri zaidi ya hapa. Mwenyekiti Nteze, mimi nashukuru kwa kunialika hapa. Ni kwa hili tu, una jambo lako lolote, asubuhi, mchana, usiku, weekend au siku yoyote, usisite kunialika mimi, nitakuja kuweka nguvu kwenye tawi hili, kwa sababu juhudi zake zimejionyesha wazi na malengo yake yamejionyesha wazi. Ni malengo ambayo yanakuja kuikomboa klabu ya Simba. Wote tunaamini ili Simba iweze kuwa imara lazima tuwe na matawi imara. Tukiwa na umoja kuanzia kwenye matawi, tukaungana kwa lengo na nia moja ya nguvu moja, hakuna sehemu au namna yoyote ambaye sisi tutafeli. Hata hao wa upande wa pili wanatushinda kwa sababu kuna sehemu huwa kwa wakati mwingine panapoa, labda ule ushirikiano wetu unapungua kidogo. Sasa ni wakati wa kudumisha ushirikiano wetu kuanzia kwenye matawi yote. Tuache tofauti zetu, tuache majungu, tuache fitina, tusimame kwa ajili ya Simba ili Simba ipate mafanikio. Kwa hiyo umoja ni jambo la muhimu sana kusisitiza, tushirikiane. Lakini wakati tunashirikiana tusiwasahau viongozi wetu, kwa sababu wao wanatupa miongozo wa kufika hapa ambapo tulipo. Mimi naitwa Dr. Mohamed Hamisi, sio mwenyekiti wa matawi nchi nzima kama alivyonitambulisha huyu bwana. Mimi ni mwenyekiti wa Tanzania Sports Influencers, ni mmoja wa influencer wa vilabu taifa zima, ndio mwenyekiti wao. Lakini kwa upande wa tawi mimi na tawi langu lingine Simba VIPA. Lakini kwa hizi ndoto za bwana natamani na mimi niwe mwanachama wa tawi hili, huwezi amini. Tunampokea Julio, kashafika? Ari, kashafika? Bado hajafika. Nituone. Kwa hiyo mimi kwa kumalizia siwachoshe sana. Mwenyekiti mzee wangu, mimi binafsi nimefurahi kuona kwa kila jambo ambalo na hudhuria la Simba, wewe lazima nikuone. Mimi nakupenda sana, natambua kazi kubwa ambayo unaifanya kwa ajili ya Simba na Ubungo kwa ujumla. Lakini kakaangu Mkumba, nikushukuru sana kuwepo katika eneo hili. Umewapa heshima wana Ubungo, umewapa heshima wana Mtipesa, umewapa heshima kubwa wana Ruangwa kwa uwepo wako hapa. Ina maana kubwa sana. Kwa hiyo tunakushukuru na uendelee kutoa ushirikiano wako kwa tawi hili, isiwe leo tu, kila siku Mungu atakapokupa kibali basi uweze kushirikiana tawi hili ili liweze kukua kwa ajili ya maslahi mapana ya klabu ya Simba. Sisi wote tuko kwa ajili ya Simba na tunaipigania Simba. Niwatakia siku njema, lakini wapongeze sana kwa kuandaa mkutano huu na kikao hiki. Lakini siku ya tarehe 6 ambayo ulisema, nami pia nitamshauri tajiri aje.
Jeruti taongea naye pia awepo siku tarehe 6 awepo, ili tuungane naye aone nguvu ya wanachama wa Simba ilivyo, kwa sababu yeye amekuja kuwekeza tena klabu ya Simba akijua nguvu yetu sisi wanachama ni ipi au mashabiki wetu ni aina gani. Kwa hiyo anapokuja kuiona ile nguvu yake kwa macho, kuna kitu kitamuingia kwenye akili yake na kwenye moyo wake. Na ukizingatia msimu huu ni nje ya Simba, ndani ya Simba, na amecheza Simba kwa mafanikio makubwa na ameshawahi kuwa kocha wa klabu yetu ya Simba. Tumpigie makofi makubwa sana. Julio ni moja ya makocha wakubwa Tanzania wa soka, na bahati nzuri au alionayo amesoma mpaka Ulaya kwenye ngazi ya kocha license. Kwa hiyo ana license ya Ulaya. Kwa hiyo ni mtu muhimu kwenye soka letu Tanzania, na sisi kama watu wa wazalendo wa taifa ni tunu au hadhi ya taifa. Na mmeona alikuwa na national team na kadhaa, na hata hapa AFCON iliyopita alikuwa ni mmoja wa benchi la ufundi kwenye national team kama kocha msaidizi. Kwa hiyo sisi kama vijana, kama wadau wa soka, mashabiki, influencers, tunatambua mchango wake mkubwa aliofanya kwenye taifa hili kuanzia club wise na national wise kwa mafanikio makubwa ambayo anayo. Kwa hiyo ni heshima kubwa mzee wetu, tunakukaribisha sana. Mimi sio mwenyekiti wa tawi hili, mimi ni mwaliko tu kama wewe, mwenyekiti Nteze, na ndio mwenyeji wetu hapa. Kwa kumalizia tuseme Simba nguvu moja. Asante sana mwenyekiti.